Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Nahmaduhu hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi kama yanbaghi li jalalihi wa azimi sultanihi. Nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahabatihi al-ghurri al-mayamin. Amma ba'du, ndugu mtazamaji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ninakuhusia kama ambavyo naihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio njia pekee ya mafanikio na si vinginevyo. Tupo katika darasa ya 11 katika darasa zinazotoka katika kitabu hiki cha Khudh Aqidataka, chukua itikadi yako, katika darasa ambazo ni mfululizo wa darasa za somo la tauhidi na aqida. Tuko chini ya unwani inayosema anwa'u tauhidi, aina za tauhidi, wa fawaiduhu, na baadaye tutazungumzia faida zake. Kabla mwenye kitabu hajaingia katika kuelezea aina za tauhidi, ameanza na ametengeneza unwani ambayo itampelekea kuelezea umuhimu wa tauhidi kupitia kuonesha kwamba kwa ajili ya tauhidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwatuma mitume, na kwa maana nyingine kwa ajili ya tauhidi Mwenyezi Mungu Jalla waala ametuletea mitume, yani amewaleta mitume waje watufundishe tauhidi. Wamekuja na mafundisho mangi, lakini yote yanalenga katika tauhidi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akaanza na swali linalosema limadha arsalallahu rusul, kwa nini Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla alileta manabii? Tunajua nabii wa kwanza ni Adamu alayhi salatu wassalam, Nuhu alayhi salatu wassalam, Ibrahim alayhi salatu wassalam, Lut alayhi salatu wassalam, Ibrahim alayhi salatu wassalam, Musa wa Harun alayhi salatu wassalam, alayhi salatu wassalam, Nabii Isa alayhi salatu wassalam, Nabii Yusuf na wengi katika manabii, hatimaye Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Na mitume ni wengi, la tuhsa adaduhum, haidhibitiki idadi yake, hawajui idadi yao isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kauli yake Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala, minhum man qasasnahum alayka wa minhum man lam naqsushum alayka, kuna katika wao ambao tumekutajia na tumekusimulia habari zao, na kuna wengine hatukukutajia kabisa habari zao. Kwa hivyo huwezi kulimiti na kufunga idadi ya manabii alayhi salatu wassalam, ila unaweza kusema katika waliotajwa, tukifuatilia manabii wa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla wako kadha katika wale waliotajwa, ama kwa ujumla wao hakuna anayejua idadi yao. Tunakuta katika Qur'ani Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anasema wa in min ummatin illa khala fiha nadhir, hakuna umma wowote ulipita. Umma ni kundi la watu au generation ya watu. Hakuna watu walipita illa khala fiha nadhir, isipokuwa alikuwemo humo katika huu umma na katika hiyo generation alikuweko muonyaji at least mmoja katika manabii na waonyaji wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Darasa yetu inataja kwamba hao wote walitumwa kwa ajili ya kulingania watu katika tauhidi na kuwakataza kinyume cha tauhidi ambalo ni jambo la shirki. Mwenye kitabu anasema limadha arsala Allahu rusul, kwa nini Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla alituma mitume? Anasema aljawabu, arsalahum, aliwatuma lidawati ila ibadatihi, kwenye kuwaita watu kwenye kuabudiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani manabii ni wapiga debe wanaowaita watu, wanaowahamasisha watu waelekee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Hii ni nukta ya msingi. Alama ya mlinganiaji wa kweli ni awe anawaita watu kwenye kumwelekea Mwenyezi Mungu Jalla Waala na sio kwenye kumwelekea yeye. Makana nini? Kuna aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema haikuwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampe yeyote katika manabii, katika watu ampe unabii na risala, kisha awaambie watu kunu ibadan li, kuweni ni waja wangu, kuweni ni watumwa wangu. Manabii hawakuwa ni wenye kuwatengeneza watu wawe ni watumwa wao, wawe ni wenye kuwaabudu wao, bali hamu kubwa ya manabii ilikuwa ni kuwafanya watu wawe ni watumwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pamoja na wao wenyewe wote wawe ni watumwa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama ambavyo alisema Nabii Isa alayhi salatu wassalam, wa anna Allaha rabbi wa rabbukum fa'buduhu hadha siratun mustaqim, Allah ni Bwana wangu na ni Bwana wenu nyinyi, hii ni ndia iliyonyoka. Hapa anasema arsalahum lid'awati ila ibadatihi, amewatuma watu kwenye kuwaita wamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa nafyi ashirki anhu, na kukanusha ushirika kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla hana mshirika katika matendo yake. Mwenyezi Mungu hutenda matendo na hakuna anayesaidiana naye, hakuna anayetenda kama yeye, wala hakuna anayesaidiana naye katika matendo yake. Ma ashhadtuhum khalqa as-samawati wal ardi wala khalqa anfusihim wama kuntu muttakhidha al-mudillina aduda, sikuwashuhudisha hao wanadamu hata kuwashauri kuumbwa kwa mbingu na ardhi, wala sikuwashirikisha wala sikuwahudhurisha wala kuumbwa kwa nafsi zao sikusaidiana na yote. Wama kuntu mutakhidha almudillina aduda. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ni wa pekee katika matendo yake. Kadhalika manabii walilingania upekee wa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla katika ibada zetu, yani yale matendo yote ya ibada ambayo waja huyatenda, basi chaneli yake iwe ni moja tu, wayaelekeze kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hii ndiyo maana ya upekee wa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla katika ibada ambayo tutaielezea. Kadhalika manabii walitumwa walinganie kwenye tauhidi, kwenye upekee wa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla katika majina yake na sifa zake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana majina ya pekee na ana sifa za pekee. Hal ta'lamu lahu samiyan, je, unajua umepata kusikia Mwenyezi Mungu ana wajina? Yaani Mwenyezi Mungu Jalla waala hana wajina, na kwa maana hiyo basi hana ambaye anawasifu kama wa kwake yeye. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ni wa pekee katika jina la, kwa mfano la Allah, na ni wa pekee katika jina la Ar-Rahman, na ni wa pekee katika jina la Ar-Rahim. Kwa hivyo yeye ni wa pekee katika hizi sifa na zinginezo. Hivi ni vipengele vitatu vya tauhidi ambavyo manabii walitumwa kulingania watu katika jambo hilo ambalo liko katika vipengele vitatu. Na ndio maana wanachuoni wakasema tauhidi ni huwa ifradullah jalla waala, ni kumpekesha Mwenyezi Mungu jalla waala, yani kuitakidi upekee wake na kusema upekee wake. Na tukienda katika vitendo matendo yetu yasipingane na upekee, yasiwe na tafsiri ya kupingana na upekee wa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ambayo tumeuitakidi na tumeusema. Huwa ifradullahi ta'ala, ni kumpekesha Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla kwa maneno yetu na kwa itikadi yetu na kwa matendo yetu, fima huwa min khususiyatihi, katika yale ambayo yanamhusu yeye peke yake. Mwenyezi Mungu Jalla waala ana mambo huwa yanamhusu yeye peke yake, ana matendo ambayo ni ya peke yake, ana Anakuabudiwa, ana ibada au ibada zote ni za kwake yeye peke yake, na majina yote na sifa zote alizojisifu nazo na majina aliyojiita nayo ni ya kwake yeye peke yake. Na hili neno peke yake, hilo neno ndilo ambalo linathibitisha tauhidi na linakanusha kushirikiana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika lile ambalo tumelithibitisha. Kwa hivyo aliwatuma wawalinganie nini, aliwatuma manabii wawaite watu katika ibada yake peke yake, wanafyi shiriki anhu, na kukataa shiriki kunako Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na sio kwamba manabii waliwaita watu katika upekee wa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla katika ibada peke yake, bali katika nyanja zote kama ambavyo tumeashiria. Lakini ambalo huwa linasemwa zaidi katika maneno na kukaririwa zaidi ni jambo la upekee wa Mwenyezi Mungu Jalla waala katika ibada zake, kwa sababu katika engo hii ndiyo Mwenyezi Mungu Jalla waala ameshirikishwa zaidi kuliko katika vipengele vingine. Na mpaka ikapelekea baadhi ya watu wakadhania dhana kwamba manabii hawakuja kulingania tauhidur rububia. Tutaisema hiyo katika darasa inayofuata. Bali walikuja kulingania katika tauhidul uluhiyya peke yake. Maneno haya sio kweli. Wao walikuja kutia msisitizo kwenye tauhidul uluhiyya, kwenye upekee wa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla katika ibada, tena wakiwa wanaiweka juu ya tauhidu ar-rububiyya, wakiwaambia watu kama ambavyo Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ni wapekee katika matendo yake kadha na kadha. Kwa mfano tendo upekee wake katika kutuumba kwetu, upekee wake katika kuturuzuku kwetu, upekee wake katika kutupa uhai, upekee wake kwamba yeye ndiye mwenye kutupangia muda wa kufa, upekee wake katika mambo mangi. Kwa sababu hiyo basi aabudiwe peke yake. Ukisoma Qur'ani utakuta ambayo ndiyo risala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, imejaa tauhidu rububia kama ambavyo ina tauhidu al-uluhiyya wal asma was sifati. Qala Allahu ta'ala, Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla amesema, walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula, kwa hakika tulipeleka katika kila umma mjumbe, ani'budullaha, kwamba muabuduni Mwenyezi Mungu. Yani wawaambie watu kwamba Mwenyezi Mungu ana haki, kwa wao ana haki ya kuabudiwa. Wajitanibu taghuti, wakishamwabudu Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla wajiepushe na at-taghuti. At-taghuti wanachuoni wakatafsiri kwamba ni kila chenye kuabudiwa kisicho Allah. Kwa hivyo wajitanibu taghuti, muabuduni Allah na jiepusheni na kila kinachoabudiwa kinyume na Allah au na kila ibada isiyokuwa ya Allah. Wengine wakatafsiri at-taghuti ni mwenye kulingania watu, awe ni binadamu ama jini, mwenye kuwalingania watu kwenye ibada isiyokuwa ya Allah. Kwa hivyo maana itakuwa wajitanibu taghuti, muabuduni Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, najiepusheni na taghuti, yani najiepusheni na kila mlinganiaji na mpiga debe kwenye kuabudiwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika kitabu chetu akachagua tafsiri inayosema at-taghutu, yani ash-shaytanu, ni shetani, ad-da'i ila ibadati ghairi llahi, mwenye kulingania katika ibada isiyokuwa ya Allah. Mimi pamoja nanyi tunayapigia mstari maneno haya, ash-shaytanu da'i ila ibadati ghairi llahi, taghuti ni shetani mwenye kulingania katika ibada isiyokuwa ya Allah. Tutayaelezea haya katika darasa namba 12 inayofuatia, lakini tumalizie darasa ya leo kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wal anbiya, na manabii, ikhwatun, ni ndugu. Ni ndugu katika kipengele gani? Kwa sababu unaweza kusema huyu ni ndugu yangu, unamaanisha kinasaba. Ni ndugu yangu kimashirikiano, ni ndugu yangu katika ubinadamu, ni ndugu yangu katika vipengele mbalimbali. Manabii undugu wao, licha kuwa manabii yani cheni ya nasaba yao inarudi kuwa ni moja, Lakini hapa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitaja engo ya undugu wao, akasema ikhwatun ni ndugu, wa dinuhum wahidun, na dini yao ni moja. Kwa nini aseme dini yao ni moja na walifundisha sheria tofauti tofauti? Dini yao ni moja katika kipengele cha mambo ya imani, wote walilingania katika tauhidi na walikanusha shirki. Kwa hivyo hadithi inasema wal anbiya'u ikhwatun, na manabii ni ndugu, wa dinuhum wahidun, na dini yao ni moja. Na hii ni alhadith muttafaqun alayhi, imepokelewa na Bukhari na Muslim. Tukutane katika darasa namba 12 ambapo sasa tutaanza rasmi kutaja hivyo vigawanyo vya tauhidi ambavyo ni vitatu: tauhidur rububiyya wal uluhiyya wal asma'i was sifati. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.